Uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam. Hello, ni kandanda hii, starehe ya watu wengi zaidi, na hii ni weekend ya TPL, ukiwa ni mchezo mkali kabisa kati ya maafande wawili. Unazungumzia JKT Tanzania na Ruvu Shooting. Kumbuka hapa ni Mbweni, ndani ya jiji la maji chumvi Dar es Salaam, makao makuu ya JKT Tanzania. Na hawa Ruvu Shooting wametokea Mlandizi Pwani wakifuata alama tatu ndani ya uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Nani atapata ushindi? Tusubiri na kuona. Nikwambie tu kwamba timu zote mbili zimetoka kupoteza michezo iliyopita ya TPL. JKT Tanzania wakicheza uwanja wa Taifa Dar es Salaam magoli 3-0, RTA Makambo, Mrisho Halfan Ngasa na Ibrahim Ajibu Migomba wakienda kambani. Ruvu Shooting wenyewe wamechapwa magoli 2-1 na Azam Football Club. Ramadhani Yahya Singano na Tafazwa Rafael Kutinyu wakifunga kwa Azam FC na Saidi Dilunga akifunga bao pekee kwa upande wa Ruvu Shooting, goli ambalo limemfanya aingie katika wafungaji watano bora mpaka sasa wa TPL, tukienda mzunguko wa 15 weekend hii, wakiongozwa na Eliud Ambokile wa Mbeya City magoli 8, wakati wachezaji wanne wamefunga magoli 7. MK14 Meddie Kagere, Saidi Dilunga, RTA Makambo na Emmanuel Okwi. Kikosi cha JKT Tanzania kule mbele akisimama Hassan Mwaterema na Saidi Luyaya. Mwenye Kazimoto Mwitula Bolanza ama Sukari zamani akiwa ndo nahodha akisimama katikati pamoja na Kevin Nation. Wakati waamuzi wa mpambano huu wanaongozwa na Martin Sanya kutoka Morogoro, Mohamed Mkono ni line 1, line 2 Julius Kasitu kutoka Shinyanga, Mkono anatokea Tanga, Heru Sasi mwamuzi mwenye beji ya FIFA ndo fourth official wa hapa Dar es Salaam, wakati Maninga Maninga kutoka Lindi ndo match commissioner. Ruvu Shooting kule mbele Saidi Dilunga top scorer wa timu, lakini pia ndanda katika mchezo wa TPL, alama dole kwamba mambo yako bie ama Makambo Izali bie. Karibu sana Meja Jenerali Isamuhyo Dar es Salaam. Assalamu alaikum popote pale ulipo. Ni TPL Tanzania Premier League 2018-19 na hawa ni JKT Tanzania dhidi ya Ruvu Shooting. Wote ni wapiga kwata mahafande hawa. Hapa ni kazi kazi ya jeshi tena lazima ugangamare. Dakika 90 zitasimuliwa na Baraka Mpenja ambayo ndo mimi hapa, kula burudani tu, maisha bie, usipate tabu. Na hii ni Azam TV, mambo ya live ama mbashara. Wakati huo Abdul Mtiki Haji Kidu, Songo Edward Ki Hassan Songo tena ingilia mchezo ule. William Patrick jazwa kona ile anaiondosha, pengine ataukuta Songo, kashaachia pasi, kapoteza Mecha. Dabi anakomaa kweli kweli. Mwamuzi asema weka foul ichezwe kuelekezwa lango la Ruvu Shooting. Zuberi Dabi aliweka mguu wake kwa Saidi Luyaya. Mwamuzi Martin Sanya akaiona. Dakika 15 zimekatika, mchezo umebalance, fouls 5-3, timu moja dhidi ya mwenzake. Mwinyi Mecha back pass, Mwinyi Kazimoto ball dancer, Daniel Mecha bila shaka atamimina mtungi ndani kule, yes, kwenda kwa goalkeeper Abdallah Rashid Abdallah. Dabi nzuri sana hii, anawekewa Isa Kanduru na Nchimbi. Abdurrahman Muhammad kwenye umiliki, Kanduru huko chini, cheza fair play. Frank Nchimbi na Isa Kanduru waliingia wote, kana mkono ule wa Nchimbi ukaenda nani hata ukuta. Makwaya Shabani Msala ni fundi huyu Msala, mwamuzi anasema amechezewa foul.
Jikagua kagua, Martin Sanya anaonyeshwa kadi ya njano Kevin Nation. Dakika 27 zimekatika. Alikwenda alimsukuma Shaban Msala. Mao Ali Bof yuko pale. Mao Bof piga juu, katungua maembe tu, kavusha ukuta vizuri, lakini imepaa juu sana ya mtambao wa panya ama crossbar. Ehe, wanashambuliwa wao. Salim Azizi Gila, Gila, poor striking, shuti dhaifu kabisa hili la Salim Azizi Gila, mlinzi wa kushoto. Isa in control, angalia alivyoiachia pasi hiyo nzuri mno ya kuvutia. Shabani Msala anamwekea Saidi Dilunga, goal kick. Isa Kanduru angalau katika dakika hizi 43 za kipindi cha kwanza ameleta udambwi udambwi, raha zile. Anamwekea katika njia Hassan Mwaterema, nafasi nzuri, cheza vizuri sana, challenge nzuri ameionyesha Captain Damas Makwaya, vinginevyo Mwaterema angepata uwezo wa kupiga pale kwa balaa hili. Songo wanarudi tena JKT. Mwinyi kazi moto, piga pasi ya kitabuni, Abdurrahmani Musa anamimina cross kule, wana clear pinzani. Mwinyi kazi moto, Edward Songa anakimbia katika nafasi na ameshafanikiwa, ndio Songo kwenye umiliki, piga cross moja ndefu kweli kweli, hakuwa na mahesabu mazuri ama makadirio mazuri. Dakika 45 mchezo wa TPL, JKT Tanzania dhidi ya Ruvu Shooting bila bila. Angalau dakika hizi za mwisho za kipindi cha kwanza, wenyeji JKT Tanzania wamepeleka pressure langoni kwa Ruvu Shooting, wapata heka heka. Bahati mbaya tu hakufanikiwa kuona lango la goalkeeper Abdallah Rashid Abdallah, wakati Abdurrahman Mohamed goalkeeper wa JKT Tanzania naye amekuwa salama katika dakika zote 45. Ni mechi ambayo haijapishana sana kwa viwango, kwa maana timu zote mbili zimeonyesha ufundi kiasi, lakini mbinu ni nyingi za kulinda. Bila shaka makocha wa timu zote mbili hawataki kufanya makosa kama ilivyotokea mechi zilizopita. Ruvu Shooting wakitandikwa 2-1 na Azam Football Club, lakini JKT Tanzania wakila thalatha bin sufuri dhidi ya Yanga. Ni nafasi sasa kutengeneza mkakati wa kipindi cha pili kwa makocha wa timu zote mbili, Bakari Nyundo Shime wa JKT Tanzania na Abdul Mutik Haj wa Ruvu Shooting. Mimi ni Baraka Mpenja hapa Meja Jenerali Isamuhyo, ni half time. JKT Tanzania 0, Ruvu Shooting 0.
Ikiwa ni mechi nyingine nzuri kabisa ambayo inakwenda kwa dakika 45 za kipindi cha pili, na kama ilivyokuwa kawaida burudani inaendelea. Sasa tunakwenda Azam 2 pamoja na Azam Sports 2 kwa sababu mechi ya Lipuli na Biashara United kule Samora Iringa, mvua imekuwa ni kubwa na mchezo umeahirishwa. Taarifa zaidi tutaendelea kuzipata, lakini sasa burudani inarudi katika channel mbili, Azam 2 na Azam Sports 2. Shime Nyundo akiwa anaangalia, alikwenda chini. Bakari huyo ni Abdul Mutikaj, kocha wa Ruvu Shooting, jaribu kutengeneza nafasi Ruvu Shooting, acha tuone, toa nje mlinzi yule Frank Nchimbi kwenda kupiga kona ile William Patrick, ikiwa ni kona moja kwa moja. Makwaya Msala jaribu kumtafuta vizuri Zuberi Dabi, anamwachia Ismail, cheza goalkeeper Abdur Rahman Mohamed katika nafasi nzuri. Hassan Mwatelema, Hassan Mwatelema kakosa nafasi moja nzuri mno. Yeye mwenyewe haamini Hassan Mwatelema namna gani alikuwa ameshamwacha vizuri sana Mpambika ambaye alijaribu kumchallenge akapoteza balance. Hassan Mwatelema akitafuta upande wa kushoto mwa golikipa amejikuta ametoa nje. 0-0. Shabani Msala penyeza pasi, Alinanuswe Mao kwenye control nzuri, weka ndani kule, goal kick, anamsetia mpira umekatika bado. Fuluzulu Maganga yupo ndani ya penalty area. Fuluzulu, challenge nzuri, wanapoteza, ni free kick eneo zuri mno kwa Ruvu Shooting. 7 mchuano mkali huu. Zuberi Dabi kavusha ukuta, lakini makadirio mabovu. Goal kick za kucheza bila bila. Zuberi Dabi weka pasi ndefu, Azizi Gila na machaki makosa, Blanda weka mpira ndani kule. Oh, yes! Vijana wa Ruvu Shooting wanapapasa mtu hapa. Ali na nusu napiga sarakasi maridadi mno. Ni kosa ambalo watajutia JKT Tanzania. Wanaenda kupiga sebene Bolingo Nangai, ndio mambo ya Malembe. Malembe 1-0. Ruvu Shooting wako mbele. Abdul Rahman Muhammad goalkeeper anashangaa imekuwaje? Huyu ni super sub Alinanuswe Martin akiweka bao kambani. Mashabiki wa Ruvu Shooting wanapiga mayenu kama kawaida. Goalkeeper na tafakari, anaumiza kichwa, imekuwaje? Ilikuwa ni back pass ambayo haikuwa salama kwa goalkeeper. JKT Tanzania.
Ilikuwa ni uzembe wa Azizi Gila, akiamini goalkeeper ameshafika, lakini akakosea zaidi Madenge Ramadhan. Angalia Azizi Gila akamwachia goalkeeper ali na nusu, akapress ndani, angefia kwenye nyavu kule labda. Namna gani Madenge Ramadhan ali na nusu, sharpness ama uharaka ule wa kumpora mpira goalkeeper Abdulrahman Mohamed. Kilemile Anual mimina ndani kule, mwamuzi asema free kick ni karibia na D. Scoreboard sasa ni 0-1. Kilemile Piga mpira mmoja mkubwa kweli kweli. Anwar Kilemile aliingia kuchukua nafasi ya Daniel Major. Terema anaweka kwa Ali Bilal. Bilali bado ameshaingia na Bilal, yes! Bonge la goli, Said Luyaya ana level scoreboard 1-1. JKT Tanzania nao wanajibu mapigo wakiwapigisha kwata. Ukimtazama Bakari Shime hajafurahia goli, bado anatazama, bila shaka anafikiria mengi. Maisha nayo yamekuwa magumu, lakini timu yake inasawazisha goli dakika za majeruhi hizi, dakika za majeruhi 1-1. Azizi Gila amejichanganya. Bilali aliweka krosi, Saidi Luyaya akaunganisha maridadi mno akiwa na plasta yake. Hii ndio mwanajeshi jasiri ya kati tamaa mpaka tone la mwisho la damu. Bilal akamimina cross, akaja kuunganisha kwa kichwa maridadi sana Saidi Luyaya na kufanya scoreboard iwe 1-1. Anasetiwa vizuri, weka bunduki ya chini chini kule, cheza goalkeeper, pigwa shuti moja. Azizi Gila afanya kosa lile lile. Abdul Rafa na Alek Abdul Mutiki Haji anashangaa, anafanya kosa linaloelekeana vile vile. Azizi Gila ameukosa mpira. We bwana vipi? Ala, weka mpira moja ndani, weka, poteza nafasi ile. Bilali piga kichwa kizuri sana, dive header, pigwa kichwa kile, walinzi wote walikuwa wameshakubali toka nje. Dakika 2 za nyongeza zimeisha. Mwamuzi Martin Sanya anasema dakika 90 zimemalizika, nguvu sawa. JKT Tanzania 1, kama ilivyo kwa Ruvu Shooting. Goli la Alinanuswe Martin likisawazishwa kwa kichwa maridadi sana cha Said Luyaya. Wanapongezana vijana hawa katika mechi ambayo imemalizika. Ilikuwa nzuri na imechangamka dakika za mwisho angalau 20 zile. Mchezo mzuri kwa dakika za 45 za pili. Mimi ni Baraka Mpenja, hii ni TPL, hapa ni Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbweni, kambi ya jeshi. JKT Tanzania 1, Ruvu Shooting 1. Assalamu alaikum, bye bye, hello.
Dakika 90 za TPL Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zimekamilika kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo hapa Mbweni jijini Dar es Salaam, kati ya JKT Tanzania na Ruvu Shooting, na timu hizi zimeenda kutushana nguvu ya kufungana goli 1-1, na hapa naungana na makocha wa timu zote mbili nikizungumza nao baada ya dakika 90 kukamilika, na naanza na kocha mwenyeji kwenye mchezo wa leo Bakari Shime. Bakari, huu ni mchezo wa kama watatu hivi hampati matokeo mazuri. Ukiangalia mchezo uliopita ule kabla wa Yanga mpata sare kule Mbeya, ukafuata mchezo wa Yanga mkapoteza, na mchezo wa nyuma kabisa michezo hiyo miwili mmecheza na Simba mkapoteza, na huu mchezo dhidi ya Ruvu Shooting mnapata pointi 1. Matokeo haya unaona nini mbele yako?
Yaani kweli kwanza namshukuru Mungu mechi imeisha salama, lakini pili niwapongeze vijana wangu kwa kazi nzuri ambayo wamefanya, na tatu kwa wapinzani wetu kwa mchezo mzuri ambao pia wamecheza. Haya ni matokeo ya mpira, lazima tuwapokee. Kuna changamoto nyingi, inawezekana muda mdogo wa kupumzika, Tumecheza juzi mechi ngumu na tumecheza mechi nyingine leo. Vijana wangu hawakucheza katika kiwango chao, hawakucheza vizuri na tumedeserve kwa matokeo ambayo tumepata leo.
Na hujaridhika kwa kile ambacho umekionyesha katika mechi hii?
Ni kweli sijaridhika, lakini inawezekana kabisa kwamba mapungufu haya yamepelekea vijana wangu kushindwa kufanya kazi nzuri.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Bakari Shime huyo akizungumza nami. Naungana na Abdulmutik Haji kwa upande wa Ruvu Shooting. Kocha, tuseme nyie ndio mtakuwa mmelazimishwa sare kwa sababu mpaka dakika ya zaidi ya 80 hivi mlikuwa mnaongoza mchezo, lakini JKT Tanzania wamerudisha goli na mmeenda sare. Unahisi nini hasa ambacho kimesababisha mkashindwa kulinda goli lenu la dhahabu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza mpaka tumemaliza mechi hakuna hata mchezaji mmoja alikuwa nje, wachezaji kwa wazima. Hauja mistake bahati mbaya, ukiangalia defense wangu tunaiteki kajisahau kama defense, fullback wa kushoto akamwachia opponent apige cross wakati tunaiteki counter attack ndio imetudhulumu goli. Kwa hiyo lakini mechi nzuri kwa sababu tuko ugenini, kwa hiyo pointi moja namshukuru Mungu tumepambana.
Ukiangalia mchezo ulivyoanza kwa upande wako, mashambulizi yalivyokuwa yanatengenezwa ilikuwa si kama kipindi cha pili baada ya kumtoa Kanduru pamoja na Dilunga. Ulivyoingiza wachezaji wawili kwa mpigo, tumeona timu yako ikifunguka na ikapata matokeo. Uliona nini katika kipindi cha kwanza na uliona nini kwa wachezaji ambao walikuwepo uwanjani?
Yeah, unajua hii mechi ya ugenini, mechi ya ugenini lazima kwanza na plan ya kwanza defense. Kwa hiyo nimeenda defense nikaangalia opponent wangu hawa sasa hivi tayari washakubali rhythm hii. Kwa hiyo niongeze striker wawili, najua lazima watu madamu ugenini hawa tuna set kuja kudefend. Wakati lazima sisi tuongeze teki tupate nafasi. Na umeona nimetoa striker wawili kwa kuongeza striker power. Na Mungu ajalie nimepata goli, lakini bahati sio yetu, wamesawazisha dakika za mwisho.
Nakushukuru sana.
Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.